Kwa jina naitwa Mwalimu Musa Ali. Mimi ni afisa elimu sekondari katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na hivi leo tumekutana hapa katika shule ya sekondari Benjamin Mkapa kwa lengo la kugawa vitabu kwa wakuu wa shule na walimu wa taaluma, vitabu ambavyo tumevipokea kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania ikiwa ni mamlaka ya serikali. Vitabu hivi viko katika awamu mbili. Awamu ya kwanza tulipokea jumla ya vitabu 34,491, na hivi ambavyo tumepokea hivi karibuni tutakavyovigawa leo jumla yake ni 83,938. Kwa hiyo ukitazama idadi hii ya vitabu katika kipindi kifupi ni jumla ya vitabu 100,000, na ni vitabu vingi sana katika masomo ya sanaa na sayansi. Kwa hiyo tuko hapa katika kuhakikisha kwamba vitabu hivi vinagawanywa kwenye shule za sekondari zote za serikali zilizoko katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na kuwaasa wenzetu wakuu wa shule kwenda kuvitumia kwa maana ya kuwashirikisha watoto kuvitumia ili kuboresha taaluma. Kwa hakika tukio hili ni la muhimu sana kwa sababu katika maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ukisoma sura ya 4 ukurasa wa 124 mpaka 131, ibara ya 80A mpaka Q unazungumzia mambo makubwa matatu. La kwanza ni kuongeza fursa ya watoto kwenda shule. Katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kazi hiyo imefanyika vizuri sana. Mtakumbuka hivi karibuni tulikuwa na madarasa zaidi ya 255 ambayo yalitumia gharama ya shilingi bilioni 5.1 ambayo tayari yanatumika shuleni, na jitihada hizi maana yake tunakwenda kuboresha sasa elimu kwa sababu madarasa yapo na vitabu wanapewa. Lakini jambo la pili ambalo limezungumzwa vizuri kwenye ilani ni swala la kuboresha taaluma kwa maana ya kutoa taaluma yenye ubora, ambapo sasa sisi kwa msaada mkubwa wa vitabu maana yake ni kwamba watoto wataenda kusoma sasa masomo yote ya sanaa na ya sayansi kwa vitabu vya kiada ambavyo vimetolewa na serikali. Lakini lingine ni kuwasaidia watoto kupata elimu yenye manufaa itakayowasaidia kwenye maisha yao ya baadaye.
Sawa. Kwa jina naitwa Joseph Deo, ni mkuu wa shule ya sekondari Benjamin Mkapa, ambako leo natumika kituo cha kusambaza vitabu vilivyotolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Vitabu mbalimbali vitagaiwa kwenda mashuleni kwa ajili ya wanafunzi. Thamani ya vitabu hivi kwamba inaenda kuboresha sana elimu na kuondoa upungufu wa vitabu mashuleni. Sehemu kubwa sana shule karibu zote za wananchi zimepata vitabu. Kwa hiyo faida yake ni kubwa mno kwa vijana sasa kuwa na vitabu mbalimbali vya kujisomea. Hilo ndo leo linafanyika hapa shuleni.
Naitwa Mr. Ambrose Focus Kimario, ni mwalimu Mkera Sekondari. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa mgao wa vitabu ambavyo wametupatia. Kwa kweli vitaondoa changamoto kubwa sana shuleni, hasa kwa si walimu pamoja na wanafunzi, kwa sababu mwalimu unapofundisha alafu ukiwa na vitabu, wanafunzi wana vitabu, inakuwa ni rahisi pia, tofauti na ile mwalimu unafundisha alafu hamna vitabu, inakuwa ni kazi hata darasani. Lakini uwepo wa hivi vitabu inasaidia kwamba mwanafunzi anapitia, alafu baadaye mwalimu ukija kufundisha inakuwa ni rahisi. Na matarajio yetu kwa kweli hata ufaulu utabadilika, utakuwa na ufaulu mzuri kutokana na hivi vitabu ambavyo tumepatiwa. Ni kweli kuna changamoto ya vitabu, kuna upungufu mkubwa. Tumepata vitabu awamu ya kwanza, hii awamu ya pili, matarajio yetu pia na vingine vya sayansi vitabu.
Naitwa Liberia Minja, ni afisa elimu vifaa na takwimu katika jiji la Dar es Salaam katika idara ya elimu sekondari. Tumepokea vitabu vya kiada kwa ajili ya shule za sekondari na halmashauri ya manispaa Ilala kwa sasa ina shule 62 za serikali, lakini katika mgao shule ambazo zimepata ni shule 60 kwa kuwa shule hizi zilikuwa zimeshasajiliwa wakati takwimu zinachukuliwa, na watapata vitabu vya masomo Yote, na kwa sasa tumepokea awamu ya kwanza na ya pili, lakini tutapokea pia awamu ya tatu kwa ajili ya vitabu vya sayansi ambavyo vingi bado havijaja. Na ni matarajio yetu kwamba vitabu hivi vyote vitaletwa, na kwa kweli upungufu mkubwa wa vitabu uliokuwepo shuleni utakuwa umemalizika na malalamiko ya walimu na wanafunzi yatakuwa yameisha, na kwa kuwa wanafunzi sasa watapata vitabu vya kujisomea na tunategemea matokeo yatakuwa mazuri. Na matarajio yetu makubwa ni kufika uwiano wa vitabu wa moja kwa moja, kwa maana kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Ijapo sasa bado hatujafikia, lakini kwa jitihada hizi tunaona kwamba tutafikia uwiano wa moja kwa moja. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru Rais wa awamu ya sita kwa kuendelea kutekeleza mipango yote ambayo imewekwa kwa ajili ya kuboresha elimu Tanzania. Nashukuru.